Mahakama ya kiuhalifu wa kivita International Court of Criminal, kwa maana kwamba ICC, ilitoa waranti tena kwa kujiamini kabisa na kuutangazia ulimwengu, wakatoa waranti ya kwamba Vladimir Putin popote atakapoenda, basi atiwe nguvuni ama akamatwe. Sasa hizi ndo mahakama zetu ambazo wengi mlisaini mkataba wa Roma, nadhani ni mwaka 2000 kama sio mwaka 2002. Hizi ndo mahakama zetu ambazo wengi mnaziamini. Mahakama kama hii mahakama kama hii ndugu zangu, viongozi wa Afrika, hii ndo mahakama kweli? Yaani hii ndo mahakama kabisa ambayo viongozi wa Afrika mnaitegemea kabisa, na mnaiogopa, na mnaiheshimu. Hii ndo mahakama. Ni kama vile mahakama fulani hivi inaongozwa na watu ambao kidogo basi wanasema common sense is no longer common in common people. Yani common sense is no longer common in common people. Sasa hii ndo mahakama eti unatoa warranty kwa mnakaa kabisa majopo, majaji sijui ndo mawakili manguli wa dunia, mnakaa kabisa kikao, mnajadili na kujadiliana katika mambo yenu ya kipuuzi huko. Nasema sasa tutoe warranty ya kumkamata Vladimir Putin. Hivi mahakama hii ina jeshi? Hii mahakama ya ICC nauliza ina jeshi? Kwa sababu lazima uwe na jeshi. Mahakama ina jeshi, iwe na jeshi kubwa lenye nguvu, lenye uweredi usio wa kawaida, wawe na intelijensia kubwa, yaani mpaka muwezi kumkamata Putin. Putin ni maajabu ya dunia, yaani ni maajabu ambayo dunia itashangaa sana, itashangaa sana eti Putin amekamatwa na mahakama ya kiuhalifu. Wanafikiri Putin ni yaani wanamfananisha Putin na John Bosco Ntaganda. Wanamfananisha Putin na nani yule Joseph Kony, si ndio? Yaani kwa akili zao ICC wanamfananisha Putin labda na Jean Pierre Bemba, au wakina Martin Butenga. Wanamfananisha. Unamkamataje Putin? Unamkamata kwanza, unampeleka wapi? Unamkamatia wapi? Unamkamata na nini? Na jeshi lipi? Sasa mahakama hii imezoea kukamata viongozi wa Afrika, kukamata viongozi wa makundi ya waasi huko Kongo huko. Wamezoea kukamata viongozi mbalimbali huko Afrika Magharibi, wakina Laurent Gbagbo na viongozi kadha wa kadha. Lakini jiulize, ina maana hii mahakama inawezaje sasa kumkamata mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine sio mwanachama? Kwa sababu Putin yeye sio mwanachama. Urusi alijiondoa mwaka 2016. Alijiondoa kwenye mahakama ya kiuhalifu hii ya ICC, mahakama hii ambayo ipo kwa ajili ya kulinda maslahi ya Marekani. Urusi alijiondoa mwaka 2016. Unamkamataje kiongozi ambaye sio mwanachama? Unamkamataje kiongozi ambaye haitambui mahakama yako husika? Unamkamata katika misingi kwanza ipi? Kwa kosa lipi kwanza unamkamata? Yaani unamkamata ili umpeleke wapi? Ukamshtaki, uende ukamshtaki kwenye mahakama ipi? Kwa sababu ni watu ambao wale Urusi wanaishi ulimwengu wao, wanaishi kivyao vyao, wana mahakama zao. Kama ni kuhukumiwa Urusi, kama Putin atahukumiwa, atahukumiwa na wananchi wake, atahukumiwa na nchi yake. Sasa mahakama hii, mahakama ya ICC, hizi ndo mahakama yetu, tuna mahakama duniani. Kwa kweli tunahitaji kuanza upya kupe. Tunahitaji kuanza upya. Eti sasa hivi ndio tuna mahakama duniani, ICC ndo mahakama yetu tunayeitegemea. Kweli dunia iko kweli kweli, tuko nyuma sana. Tuko nyuma sana. Kama hiyo ndo mahakama ambayo tunaitegemea inatoa waranti ya kumkamata kiongozi mkubwa kabisa duniani Vladimir Putin, basi tunahitaji kuanza upya, kama sio kuanza moja. Kama dunia tunahitaji kuanza upya, kama sio kuanza moja. Hii mahakama imechoka sana, imechoka mno.
Mbona haikuwakamata walivyomuua Gaddafi? Hizi mahakama za wapi? Hizi mahakama za wapi? Hizi mahakama zinafanya nini? Kwa sababu mbona hakumkamata walivyomuua Muammar Gaddafi? Wakina Sarkozy si ndio walimuua Gaddafi? Wakina Barack Obama si ndio waliomuua Gaddafi? Wakina Tony Blair si ndio waliomuua Gaddafi kama sikosei? Wakina nani naitwa yule mwanamama kule Marekani kule? Si ndio waliomuua Gaddafi? Sasa kwa nini mahakama haikutoa warrant? Watu zaidi ya 300,000 walikufa Libya. Kwa nini mahakama haikutoa warrant ya kuwakamata viongozi wakubwa? Yaani iko hivi kwamba kuna viongozi ambao hakuna mahakama inaweza kuwakamata duniani. Kuna viongozi ambao hakuna mahakama inaweza kuwakamata duniani, hakuna. Viongozi hao ni kama vile huwezi kumkamata Kim Jong Un, kiongozi huyu wa Korea Kaskazini ambaye aliingia madarakani mwaka 2011 akiwa katika umri wa miaka 27 baada ya kifo cha baba yake ambaye alikufa kwa ugonjwa wa moyo. Kim Jong Un ambaye mpaka sasa hivi yuko madarakani, na alivyoingia madarakani mwaka 2011 hakuwahi kusafiri kwenye nchi yoyote ile kwa kipindi cha miaka 6. Mwaka 2017 18 ndipo Kim Jong Un alisafiri tena kwenda kuonana na Trump. Basi zaidi hapo hakuwahi kusafiri kwenda popote, na huwa hasafirigi, na pia hawezi kumkamata kwa sababu hana, yani yeye huwa hasafiri, hatokitoki nje ovyo. Unamkamatia wapi? Unamkamatia wapi? Na unamkamata wewe kama nani? Umetumwa na nani? Kwa lipi? Kwa hiyo Kim Jong Un yeye hajawahi kusafiri. Huyu pia hauwezi kumkamata. Huwezi kumkamata hata kidogo Kim Jong Un. Lakini pia vile vile hawezi kumkamata rais wa China. Sio rais yule, kiongozi wa China. Maana marais ni vibaraka. Nikisema rais ni maisha vibaraka, sio rais, kiongozi wa China. Huwezi mkamata Xi Jinping. Yule hauwezi mkamata. Hakuna mahakama duniani, hakuna chombo duniani chenye uwezo wa kumkamata rais wa China. Unamkamata huyu rais unampeleka wapi? Cha kwanza unampeleka wapi? Kwa sababu ni ngumu mno. Unamkamatia wapi? Kwa lipi? Ile ni taifa kubwa lenye nguvu duniani, linaaminika, lina ushawishi mkubwa duniani. Unamkamataje rais wa China? Kwa yule pia huwezi kumkamata, hata ufanyeje huwezi kumkamata. Na lakini pia vile vile huwezi mkamata rais wa Marekani. Hawa wakamatiki. Rais wa Marekani pia hawezi mkamata, kwa sababu wao wenyewe ndio wafadhili wa hizo mahakama. Wao wenyewe ndio wameunda hizo mahakama kwa ajili ya kutimiza, kulinda maslahi yao duniani, sio kuleta amani, kutimiza na kulinda maslahi yao duniani. Kwa huwezi mkamata rais wa Marekani, aende popote pale, aende popote pale, hata aende chooni, hauwezi mkamata rais wa Marekani hata ufanyeje. Umeona? Lakini Marekani yeye kwa ujinga wake, kwa sababu amejipa cheo cha umungu, kwamba yeye ni Mungu, yeye Marekani anatoa amri ya viongozi wenzake wakamatwe. Anatoa amri ya viongozi wenzake wakamatwe. Lakini yeye kama yeye kukamatwa no. Sasa huwezi pia mkamata rais wa Marekani. Pia kingine sasa, hauwezi mkamata Putin. Hawa ndio viongozi ambao hauwezi kuwakamata duniani ovyo ovyo. Huwezi mkamata Putin kama vile unavyotaka wewe. Huwezi mkamata, labda uende ukakamate ukuta, lakini hauwezi mkamata Vladimir Putin. Ni viongozi wakubwa sana, wanaheshimika sana. Unamkamatia wapi? Unamkamataje? Unamkamata na nini? Yaani kwa sababu zipi? Kwa hiyo viongozi hao huwezi pia kuwakamata mahala popote pale ulimwenguni, kwa sababu sio tu wanachama, lakini pia kwa ukubwa wao, kwa heshima tu walionayo hawa watu hauwezi kuwakamata, hauwezi kuwapeleka mahala popote pale. Na kingine pia hata viongozi wa Ulaya hapo wote, iwe ni Uingereza, iwe ni Ujerumani, iwe ni Canada, iwe ni Australia, iwe viongozi wa Ulaya wote hauwezi kuwakamata ende uende kwa washtaki The Hague. Kwa lipi? Wana mahakama zao. Urusi na mahakama zake, China na mahakama yake, Marekani na mahakama yake.
Korea wana mahakama zao. Sasa wale kama ni kushtakiwa, wanashtakiwa ndani ya taifa lao, sio nje ya taifa lao. Yaani umchukue Putin uende ukamshtaki The Hague. Si kituko hicho. Hicho ni kichekesho, ni kitu ambacho hakiwezekani. Haiwezekani kabisa, haiwezekani hata kidogo. Kwa viongozi hao hauwezi kuwakamata mahala popote pale. Waende wakamate magaidi, wamtafute Joseph Kony, wameshindwa kumpata mpaka sasa hivi. Wamezoea kuwakamata wa magaidi wanahisi pia Putin. Kwa ni ngumu sana kumkamata mtu kama Putin, ni ngumu sana kukamata viongozi wa mataifa matatu sana sana, Korea Kaskazini, China, Urusi. Hawa watu hawakamatiki, hawakamatiki hata kidogo, hata ufanyeje. Na unamkamata wewe kama nani? Unamkamatia wapi? Kwa jeshi lipi ulilonalo? So ICC haina jeshi. Kwa pia watu ni ngumu sana kuwakamata. Na taarifa zingine ambazo zipo ni kwamba Zelensky yeye yuko matatani. Zelensky yuko matatani. Unajua vita bwana vina tabia ya kuondoka na watu vita. Na vita hivyo wanasemaga havina macho siku zote. Kwa Zelensky tangu vita vianze tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 amefukuza makamanda wengi sana. Amefukuza wanajeshi wengi sana. Amefukuza viongozi wake wengi sana. Kwa maana kwamba ndani pia ya Ukraine pia vile vile wamegawanyika watu katika misingi tofauti tofauti. Ndani pia ya Ukraine vile vile Zelensky pia ana maadui wa kutosha. Zelensky ana maadui wa kutosha ndani ya Ukraine na nje pia ya Ukraine na maadui wa kutosha sana. Kwa Zelensky mpaka sasa hivi anakuwa katika hatari, anakuwa katika hatari ya aidha kuuawa au kupinduliwa madarakani au kupotezwa kabisa, kwa sababu tayari Zelensky mwenyewe pia ana maadui ndani ya Ukraine. Taarifa zilizopo zinasema kwamba Zelensky yuko hatihati kupinduliwa, ama anaweza pia akauawa ama akauliwa na baadhi ya viongozi wakubwa ndani ya jeshi la Ukraine. Anaweza akapinduliwa ama anaweza akauawa Zelensky asipokuwa makini, muda wowote ule anaweza akapinduliwa ama anaweza akauawa. Na mimi niliwaambia ya kwamba niliwaambia mwaka huu na mwaka jana kwamba Zelensky asipokuwa makini watamuua. Asipokuwa makini Zelensky watamuua muda wowote ule, watamuua kwa sababu tayari yeye mwenyewe ameshajichanganya, ameshalikoroga, hali ni mbaya, amezidiwa, mgawanyiko ndani ya jeshi, mgawanyiko kisiasa, mgawanyiko kwenye mambo, kwenye dini, mambo yako vizuri, vita haviendi vizuri. Kwa hiyo anayetafutwa sasa hivi itakuwa ni yeye anayetafutwa. Kwa taarifa zinasema kwamba Zelensky yupo hatarini pia, asipokuwa makini anaweza kaa hatarini yeye kupigwa risasi ama kupinduliwa ama kuondolewa madarakani. Taarifa ambazo zipo kwa sasa. Basi ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasha, niwashukuru wote kwa kwenda basi kutufuatilia ndani ya IBM Channel, ndani ya Baba wa Kivita na historia ya dunia. Mtu yoyote ambaye yuko tayari kujiunga na grupu la Baba wa Kivita basi anaweza akapiga namba 0762155025. Mtu yoyote ambaye yuko tayari kujiunga na grupu la Baba wa Kivita anaweza akapiga namba 0762155025.